Sifanyi kazi hii mche. Mimi ningetaka kuwa mbunge, ningekuwa mbunge hapa kwa wakati wa Magufuli, ningekuwa mbunge kwa sababu alinitaka Magufuli. Hiyo kazi ikawa nafanya na Kitwanga akiwa waziri, ikafanya na Bashiru tena kupitia simu ya Ugambo akiwa mkuu wa mkoa, wanakuja pale Gymkhana wanapiga simu wanaomba, wakanipa na ahadi ya kulipia madeni yangu yote na watanipitisha bila kura ya maoni, veto. Na Magufuli alikuwa na uwezo wa kufanya hiyo, alikuwa na uwezo wa kufanya. Nilimkatalia. Dhulma huwa ina ladha ya chocolate mwanzoni, mwishoni huwa inaishia kuwa kama chloroquine. Dhulma ni chloroquine iliyopakwa chocolate. Natafuna hivi, unamung'unya, unafikiri ni chocolate. Haya mambo wanayopanga gizani, huu uharibifu unaendelea nchi nzima, watalipa, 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 watalipa. Mimi najua natishiwa tishiwa na naambiwa sijui wewe mheshimiwa, huyo mtu aliletwa hapo aliletwa kwa ajili yako. Mimi kwa ajili yake nani? Mimi huyo kwa ajili yake mimi hawezi kuniua. Labda waue panya nyumbani kwangu. Na jana nimekuta panya jikoni, wanaweza wakaua panya, lakini sio mimi. Mimi hawezi kuniua. Namjua Mungu ninayemwamini. Na sisemi ya mambo kubrag, sisemi ya mambo kujiboost. Mimi niko deep concerned na hali inavyoendelea, kwamba nchi inaharibika, tunaua political systems. Kwa mbunge nafanya kazi hii kama wito wa kupigania nchi. Na I will never sit down with you guys ku compromise mimi kuwa mbunge wa Arusha mjini ili nipige magoti. Never with me, never with me, never, never, never. Najua kiu, najua njaa, najua umaskini, najua hela, najua jela, najua uhuru, najua kukimbia, najua kurudi. Ninaweza mambo yote kwake Mungu anitiaye nguvu. Yote, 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 yote. Sababu kuna ujinga ujinga huo unapita. Mheshimiwa, unajua kaa vizuri na mama, kaa vizuri na mama, unajua mama anataka wale wabunge, anataka watu wa kumsaidia, Wewe jamani, mimi simgusi Rais Samia kwa sababu namchukia. Haya matatizo yasinge kuwepo kwenye uchaguzi, tusingeita press conference hapa. Tusipatane. Mimi sitaki kupatana na mtu yeyote serikalini. Sihitaji ushikaji wowote, yani tupatane katika kazi za msingi. Mheshimiwa, unajua usiwapige pige sana hawa, watakukamia, wanikamia wanipeleke wapi? Motoni. Uwezo wao, wana uwezo gani hawa? Wana uwezo gani hawa? Leo wako wapi? Kirumbo kwenye maadhimisho ya nani? Ya Nyerere. Nyerere yuko wapi? Magufuli yuko wapi? Juzi India amekufa, amefariki bilionea mkubwa sana India, Ratan Tata. Ana kila kitu. Na India ndio kwenye hospitali bora kabisa za kutibu kafa. Unajua mheshimiwa, nenda nao polepole. Ni hivi, kwenda nao polepole ni haki kutawala. Sio kushikishana shikishana hapa. Kwa hiyo mimi niseme hivi. Kwanza hatuhitaji favor kanda hii. Kwa sababu kuna msemo ukisikiliza hata baadhi ya watu wao. Ukisikiliza ni kama wanataka tu compromise. Hata wachie majimbo kadhaa, alafu mnajua wachie majimbo kadhaa, mama mwachie kipindi cha miaka 5. Mnaingiaje kwenye hizo discussion? Kuingia kwenye hayo majadiliano, kwa nini usingefanya kazi na Magufuli?
Na watu wamekula bati sasa hivi, hakuna cha kumuita wala cha nini. Sasa hivi ni kazi kazi. Na nimeona alifanya conference juzi hapa, akawa anasema eti alikutana na mimi sijui na katibu mkuu wa zamani, tukataka sijui kumwambia habari gani. Yeye ndo alinifuata mimi. Sasa mimi kipindi hiko nilikuwa nakaa pale, mnafahamu nyumba nilikuwa nakaa ni karibu na Gymkhana. Nilikuwa nafanya mazoezi Gymkhana pale. Akanikuta Gymkhana, akaniomba mwenyewe, naomba uniunganishe na katibu mkuu. Naona wengine wengi wanaunga mkono juhudi, na wakiunga juhudi serikali ina fadhila. Hakuna hata mmoja ambaye ameunga juhudi ameachwa. Kwa hiyo na mimi nisaidie. Lakini unavyodhani nikirudi kweli nitapewa jimbo la Arusha mjini?
Sasa nikamwambia mambo ya kupewa haya mimi sijui. Wewe kama unaunga juhudi, unga, lakini usiweke masharti. Unatakiwa ufanyiwe nini? Lakini alinifuata ni yeye. Na mimi kwa kweli hii tulikubaliana iwe kama siri. Sikutaka kusema, lakini yeye mwenyewe ndo ametaka niseme. Sasa hivi nataka niwaambie, mimi nilikutana naye pale village akiwa yeye na wazee wengine wawili. Akanituma kabisa niende nikamuombee kwa Rais Samia. Kabisa ameniambia, unajua baba, mimi ninavyoangalia sasa hivi kwa namna ambavyo mama anavyofanya kazi, hali yetu ni mbaya. Kwa sababu zamani tulizoea tukifanya fanya vurugu, tukishikwa shikwa inakuwa nani. Lakini mama alivyotuachia hivi tumeishiwa na hoja. Kwa hiyo naomba, kwa sababu naona Arusha mjini haikamatiki. Kwa hiyo naomba unisaidie kuniombea kwa mama ili anisaidie kuongea na mwenyekiti wangu Mbowe ili pale Hai nifanyiwe mpango mimi nigombee. Sasa mimi mbunge wa CCM nikaongea habari ya kumwombea yeye, kwani CCM ina uhaba wa wagombea? CCM haina uhaba wa wagombea. Hale pale pale Hai tunaye mbunge makini, anafanya kazi yake vizuri, na yeye kama anajiamini si aende akapambane. Unaona ni mtu ambaye ameshafilisika na amekata tamaa. Na mimi nimemwambia tu kwa sababu yeye mwenyewe ndo ametaka nitoe hiyo siri, lakini mimi nilipanga kumtunzia hiyo siri, maana yeye mwenyewe ndo alikuja kuniomba. Na unajua sisi wengine tumefanya kazi zenye viapo. Ukishakula kiapo mkakubaliana na mtu mtunze siri, unatunza. Sasa kama ameanza kuitoa mwenyewe imekuwa sio siri tena. Kwa hiyo na mimi nina haki ya kujitetea, kufafanua. Kwa hiyo nilidhani na hilo pia nilisemea, kwa sababu nilimuona kuna mara alifanya press conference na amekuwa arudia rudia mara kwa mara kwamba kwanza yani atafutwe yeye kwa kipi? Tumeingia naye kwenye mchakato, ameshindwa, jimbo liko linaendelea vizuri, halafu namtafuta wa nini? Yaani kwa mfano kama leo mimi nasema namtafuta, tunakaa naye tunazungumza nini? Kwa sababu kama mbunge tayari nipo, jimbo linakwenda vizuri, hakuna miradi ambayo tunamuomba Rais Samia Arusha anatunyima. Tunamtafuta yeye kama nani? Sio waziri wa fedha, sio kiongozi wa serikali, Ni kada tu mzoefu ambaye anamaliza muda wake kule chama alichokuwepo.